Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika chicken nuggets. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni kidari cha kuku. Nimetumia kimoja, unaweza kutumia kiasi ambacho mwenyewe utapenda ama size yoyote, na nitakikatakata kiasi kama hichi mnachokiona. Unaweza kukata vidogo zaidi kama unapenda. Hii ndo size ambayo mwenyewe napenda. Vile vile nina unga wa ngano kiasi ya nusu kikombe. Nitaweka chumvi kiasi, pilipili manga kiasi ya nusu kijiko kidogo, pamoja na paprika powder ama unga wa paprika nusu kijiko. Vile vile nitaweka unga wa kitunguu saumu kiasi ya kijiko kimoja kidogo. Changanya vizuri, na kama huna kitunguu saumu cha unga unaweza kutumia cha kitunguu saumu fresh ukachanganya na kuku. Pembeni nina mayai mawili nimeyapiga vizuri na nikachanganya na maziwa ya maji kijiko kimoja. Vile vile nina chenga za mkate ama breadcrumb kiasi ya nusu kikombe ama zaidi. Vifaa vyako inategemea na wingi wa kuku. Vile vile nina sinia ya kuwekea chicken nuggets zangu baada ya kuzidip kwenye kila ingredient. Nitaweka kwanza kwenye unga wa ngano nilochanganya na spices. Halafu nitaweka kwenye mayai ambayo nimechanganya na maziwa, na nitamalizia kwenye breadcrumbs na nitaweka pembeni. Kama hupendi mayai ama kama huna mayai kwa muda huo, unaweza kutumia maziwa matupu ambayo unaweza kuchanganya na yogurt ama yogurt tupu, unaweza kuchanganya na siagi ama mafuta kidogo na ukaweza kudip vizuri na breadcrumbs zako zikashika. Na baada ya hapo chicken nuggets zako unaweza kuzibake ama kuzioka ama kuzikaanga. Nitafanya njia zote mbili, nitazioka kwa muda wa dakika inategemea na ukubwa wa vipande vyako ama chicken nuggets zako, lakini dakika 8 mpaka 12 kila upande. Na kuzikaanga dakika 5 kwa moto wa kiasi, na moto usiwe mkubwa sana, ama mpaka ziwive ndani vizuri. Usiangalie sana muda, angalia chicken nuggets zako ziwive vizuri. Zikisha kuiva kwenye mafuta, zitoe, ziweke pembeni, zijichuje, na ambazo unaoka zigeuze na upande wa pili zioke vizuri kwa muda usiopungua dakika 7 ama mpaka ziwive vizuri. Na chicken nuggets zetu zimemaliza, ni tamu na I hope mtajaribu. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video usisahau kulike, kucomment na kushare na marafiki zako. Asanteni sana.